Limebaki. Mheshimiwa Rais akifikia hilo faili, sina wasiwasi, nitakuwa nimetekeleza 100%. Lakini kwa sasa sio 50%, nimetekeleza kwa 90%. Tayari shughuli zimeanza. Niliahidi barabara kata za pembezoni, kazi inaendelea.
Mm. Ndio.
Shiri Matunda, lami zipo.
Ndio.
Ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja katika manispaa ya Moshi mjini unakuwa sawasawa na maendeleo ambayo umeyasema?
Ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja ni ngumu kwa sasa, lakini ninaweza kukupa tu ushahidi wa kinadharia. Kuna nyumba mpya zinajengwa Moshi. Kuna nyumba mpya za watu wa Moshi zinajengwa Pumwani, zinajengwa pembezoni, zinajengwa.
Ndio. Mm.
Kuna watu wa Moshi wanawekeza Hai. Kuna viwanda vimezaliwa Moshi.
Kabisa.
Kuna watu wa Moshi wamefungua viwanda. Hasho ni zao la Moshi.
Mm.
Lazima ukubali kwamba Hasho anavyozidi kupanuka, amekwenda amewekeza pale kwa Sadala, amekwenda amewekeza West.
Ndio.
Ni mtu wa Moshi, ni ukuaji huo.
Ndio. Kabisa.
Kuna hoteli mpya Moshi, Kibo Palace mpya ipo na watu wanapata ajira pale.
Mm. Kabisa.
Mheshimiwa, tutakuwa tunakukatisha huko, tunapokea simu.
Lazima tukubali kwamba kuna ukuaji. Karibu.
Kabla hatujapokea simu hapa, kuna hili moja ambalo nataka ulijibie hapa. Tuzungumzie uwanja wa ndege ambao umezungumza umetolewa bilioni kadhaa, 12.
12.
Uwanja huu unakamilika lini na utafaidisha vipi wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro?
Ukamilishaji nadhani mapema sana mwakani utakuwa umekamilika, kama sio mwisho wa mwaka huu.
Naam.
Na nitaenda kufanya ziara kipindi hiki baada ya kurudi kwenye bajeti sijakwenda.
Sawa.
Ni kwa nini ni muhimu? Uwanja huu wa ndege basically nimeangalia klasi mpya ya watalii.
Mm.
Yaani kuna watalii ambao ukiwaangalia sio watalii tena wa kutembea tena na magari kutokea pale Kia kuja hapa.
Mm.
Kama mnavyoona kuna klasi ya watalii iko Arusha ambayo haiko hapa.
Ndio.
Maana yake ni nini? Kuna watalii wanaweza kuja na private jet.
Yes.
Wanaweza kutua hapa sasa, wataona hiyo ni option.
Kabisa.
Kuna watalii ambao wanachukua charter, ndege hizi charter.
Mm. Yeah.
Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, Coastal walikuwa wana ndege zao hapa, waliondoa kwa sababu ya ubovu ya uwanja.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni facility ya kupromote moja, utalii.
Yes.
Kwanza kabisa utalii, lakini itapromote biashara tukiwa na ndege zile za regular.
Sawa sawa. Mm. Mm. Ndio.
Lakini pia kwenye safety, sasa hivi tuna operate helicopter pale ya rescue.
Sawa sawa.
Ile rescue ni sehemu ya kupromote utalii, kwamba tayari kwamba nikipata matatizo ninaweza kupata evacuation.
Mm.
Lakini pia kimedical, mtalii atakayekuja hapa ambaye ana wasiwasi anajua akipata tatizo hapa anaweza akaitisha ndege ikamchukua hapa ikampeleka popote kutibiwa.
Mm.
Nadhani ni bahati mbaya tulimpoteza rasi wetu, lakini rasi kabla hajapata ajali, Mungu amrehemu, tulikuwa kwenye hatua ya mwisho baada ya mimi kuuliza swali bungeni, na maelekezo yakatoka, rasi aje pamoja na mkuu wa mkoa, mimi, mkurugenzi pamoja na meya na naibu waziri wa TAMISEMI Dugange na mkandarasi CRJE tuje mezani.
Naam. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa kweli kwa muda mrefu ni kwa sababu ule mradi ulisimama kwa muda mrefu. Kama mnakumbuka kuna maji yalitokea na nini, lakini baadaye fedha haikuja kwa sababu mradi ulionekana unahitaji fedha nyingi kuliko tija iliyokuwepo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tume scale down. Kwa hiyo mkandarasi alikuwa amekuwa mzito sana kurudi site, lakini sasa atarudi haswa baada ya hicho kikao ambacho tunaenda kufanya na yeye. Tunasubiri angalau mkuu wa mkoa akituambia kaimu rasi amethibitishwa labda, basi tutaenda tukamilishe na mkandarasi atarudi, na bado tuna nia ya kuendelea na mkandarasi yule yule.
Mm. Je, tutarajie utagombea tena kwa mara nyingine?
Mimi nadhani sio jambo la kujadili kwa sababu moja ndio kwanza tu nimeanza kazi na mnajua hii ni ajira.
Ndio. Ndio. Mwanzo kabisa. Ndio.
Sasa ajira hii ni ajira.
Kama ajira nyingine.
Unajua kuna watu wanazunguka huko mtaani wanasema mimi nataka kuwa mbunge niwasaidie. Ubunge ni ajira ambayo ina mshahara na ni full time.